Hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Asante kwa kuendelea kufuatia taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri kutoka katika maeneo mbalimbali, na wakati huu nayo taarifa kutoka kurugenzi mawasiliano ya Rais Ikulu Chamwino, ambapo taarifa hii inahusu uteuzi ambao ameufanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Taarifa hii kama ambavyo inaeleza inasema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Mosi, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Profesa Henry Fataeli Maho kuwa mwenyekiti wa bodi ya uongozi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Pili, Rais Samia amemteua jaji wa mahakama ya rufani Dr. Gerard Ndika kuwa mwenyekiti wa baraza la uongozi la chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto. Dr. Ndika ameteuliwa kushika wadhifa huo kwa kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza kumalizika. Tatu, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Profesa Aurelia Kamuzora kuwa mwenyekiti wa bodi ya kahawa Tanzania. Na nne, Rais Samia amemteua Profesa Idris S. Kikula kuwa mwenyekiti wa Tume ya Madini Tanzania, ambapo Profesa Kikula ameteuliwa kushika wadhifa huo kwa kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza kumalizika. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia amewateua Profesa Abdulkarim Mruma na Bi Janet Lekashingo kuwa wajumbe wa Tume ya Madini Tanzania. Uteuzi wa viongozi hawa umeanza tarehe 20 Aprili 2021. Taarifa hii imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chamwino tarehe 22 Aprili 2021. Asante kwa kuendelea kufuatilia taarifa mbalimbali. Ni taarifa hiyo kama ambavyo imeeleza kuhusiana na uteuzi ambao amefanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa taarifa zaidi endelea kwa karibu nasi, usisahau kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Naitwa.